Ni wakati mwingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la C++ programming language hapa hapa Swahili Computer Learning Center, na katika video hii tunakwenda kuangalia kuhusiana na variables. Variable kiufupi ni jina linalopewa kuwakilisha thamani fulani, kama tulivyokuwa tukiweza kufanya katika hesabu za shule ya msingi na sekondari, ambapo tulikuwa tukitafuta thamani ya x na y. X au y zilikuwa zikisimama badala ya namba fulani au kitu fulani. Kwa hiyo katika C++ programming language tutaweza kuzianzisha hizo variable kwa kuandika kama ifuatavyo hapo, kama unavyoweza kuona int age, lakini pia float average. Average na age, hizi ndiyo variable zetu. Unavyoweza kuona hapa, hii int hii ni data type na hii float pia ni data type ya hiyo variable yetu. Sasa hapa chini nitaandika hii line kwa ajili ya kuzionesha hizi variable zetu, lakini kwamba kwa kuwa tumeweza kuzi initialize variable zetu bila ya kuzipa thamani, basi zitaonesha majibu ambayo yanaendana na data type husika. Kwa nita build and run hapa na moja kwa moja kama tunavyoweza kuona hapa, haya ni majibu au hizi ndiyo thamani za hizo variable zetu kutokana na aina ya data type ambayo tumeweza kuionyesha hapo. Sasa hebu tuzipe thamani, hebu tuzipe thamani husika, ambapo hapa nitaipa 12, lakini pia hapa nitaipa 2.34. Build and run moja kwa moja tutaweza kuona kwamba zitaleta majibu kama tulivyoweza kuandika, na kitendo cha kuzipa thamani hizi variable zetu, hiyo ndio tunaita kuweza kuzi initialize. Tuna initialize variable. Sasa hebu tuangalie namna nyingine ya kuweza kuinitialize variable, ambapo hapa nitakuja chini hapa nitaandika ile variable yangu age, then nitaipa value nyingine sawa sawa labda na 23. Baada hapo nitaweka semicolon, nikibuild and run, basi moja kwa moja hii variable yangu age itakuwa na thamani ya 23 kama nilivyoweza kuandika. Na hii ni namna nyingine ya kuweza kuinitialize. Kuna kuinitialize pale pale baada ya kuideclare, lakini pia kuna kuinitialize baada ya ku declare variable. Sasa baada ya hapo, hebu tuangalie namna nyingine ya kuweza ku declare variable. Una uwezo wa ku declare variable zikiwa katika mfuatano, ila ukatenganisha variable moja na nyingine kwa kutumia mkato, kama unavyoweza kuona nime initialize a, b na c hapo. Na baada ya hapo nikija hapa jaribu kuzi onesha hizo variable zangu kwa kutumia hii command ya cout kama ifuatavyo hapa chini, utapata kuona kwamba variable zetu ambazo tumeweza kuzianzisha huko juu, tumeweza kuzi declare juu a, b na c, zitaweza kutuletea majibu yaliyokuwa na data type husika, kama hapo tumeinitialize na int. Sasa kama unavyoweza kuona hapa baada ya kurun ni kwamba hizi variable zetu zimeweza kuonekana hapa, lakini pia ni kwamba unaweza kuona kwamba kuna a, b na c, lakini ni kama b na c ndio inaonekana. Tujaribu kuzipa value ili tuweze kuziona vizuri kabisa. Hapa naipa 24 kwenye b, hapa taipa 45 na c taipa 67. Then baada ya hapo tuki build and run tutapata kuona ya kwamba zile variable zetu zimebadilisha thamani, kwamba zina thamani nyingine kama unavyoweza kuona hapo kwamba tuna hiyo hapo a, b na c, lakini ukiangalia vizuri utapata kuona kwamba ni kama kuna b na c na kwamba hatuioni a. A yetu itakuwa imeenda wapi? Ni kwamba hapa utakuta kwamba a ipo mwisho hapa mwishoni mwa hii line, kwa sababu hatukuweka end line katika kodi ya juu hapo ya variable za mwanzo ambazo tuliweza ku initialize. Sasa tukiweza kuweka end line hapa, tukibuild and run, moja kwa moja tutaweza kuziona value zetu zote. Na hiyo ni kwa ufupi kabisa kuhusiana na variable. Katika video inayofuata tutakwenda kuangalia kuhusiana na data type.